Karibu sana katika msimu wa tatu wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Maajabu ya Mapenzi. Kwa nini tunaongelea maajabu ya mapenzi? Kwa sababu mpaka leo hii ukiweza kuulizwa kwamba mapenzi ni nini, nadhani utakuwa na wakati mgumu sana kujibu. Na hata jibu ambalo utaweza kulijibu bado tutakuuliza jambo kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano, mtu atakwambia mapenzi ni kumjali yule mtu ambaye unasema kwamba unampenda. Lakini wangapi wanajaliwa na wapenzi wao lakini bado wanaishia kuwa wasaliti? Lakini pia hata ni wangapi wanajaribu kuwajali watu lakini pia wanawakataa katika mahusiano ya kimapenzi? Wapo wale wenzake na yeye watakwambia kwamba mapenzi ni pesa. Lakini nitakwambia tu kitu ambacho hukuwahi kukijua. Tajiri wa kwanza duniani anayekwenda kwa jina la Jeff Bezos amepeana talaka na mke wake. Ni jamaa ambaye ana pesa nyingi sana. Lakini kwa nini apeane talaka na mke wake? Maajabu ya mapenzi. Umeona bana. Basi kisa hiki cha maajabu ya mapenzi ni kisa ambacho kimebeba maajabu ya mapenzi kweli kweli. Ni kisa ambacho kinaonyesha mahusiano mbalimbali ya kimapenzi mengi, jinsi yanavyoanza na jinsi yanavyoishia. Na hapo ndipo tunapozidi kuonyesha kwamba mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Na kweli mapenzi ni kitu cha ajabu. Na hakika utakuwa unakubali kwa sababu wewe kama unasikiliza hivi lazima ulishakujihusisha katika mapenzi. Na kama bado hujihusisha katika mapenzi, wala sina wasiwasi. Ipo siku utajihusisha katika mapenzi na ndipo utakapokaa na ukashindwa kuelewa mapenzi ni nini. Kabisa kabisa utashindwa kuelewa mapenzi ni kitu gani. Maana hata utakapojitahidi kuwa mwaminifu na kumpenda yule unayedai kuwa unampenda, lakini mapenzi hayatakuacha salama. Na hata kama kuacha salama leo, basi ipo siku moja tutageukia. Hayo yote ni maajabu ya mapenzi. Katika msimu wa pili kitambo kidogo, lakini uzuri ni kwamba simulizi zote msimu wa kwanza na wa pili zinapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia zitawekwa ndani ya SMix app ili kuwezesha wewe mdau ambaye pengine ndio mara ya kwanza unaipata simulizi hii ukaweza kuipata kuanzia mwanzo kabisa, kisha ukaungana nami katika msimu wa tatu. Ila tu mwishoni kabisa katika msimu wa pili tulishia pale ambapo binti mrembo Vicky, msichana mdogo aliyekuwa yupo katika mahusiano na sugar daddy mmoja hivi ambaye aliweza kumtoa katika majanga ya kuwepo nyumbani kwa Mabonge ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuuza mabinti. Baadaye Vicky huyo huyo ambaye alikuwa anapewa kila kitu na sugar daddy wake, lakini mwisho wa siku anajikuta anaanzisha mahusiano na kijana mdogo Joseph. Nikikuuliza ni nini? Hayo ndio maajabu ya mapenzi bana. Mzee alimpangishia nyumba moja kali kwelikweli na matata huko pande za Masaki, lakini bado binti huyo mdogo alimuhitaji kijana mdogo. Na mwisho wa siku kijana huyo aliamua kwenda kumtambulisha Vicky kwa wazazi wake na ikiwezekana ndoa ipite. Lakini utayafahamu maajabu ya mapenzi. Nikuibie siri ndogo tu hapa juu ya huyu msichana Vicky na huyu kijana Joseph. Vicky binti mdogo ni binti aliyezaliwa na Vicky mkubwa ambaye alikuwa anasoma chuo alichokuwa anasoma kijana Jimmy. Na baada ya kupata ujauzito na asijue kwamba ujauzito ni wa nani, alipotaka kumsakizia Mwalimu Ima, Mwalimu Ima akakataa. Ndipo alipoamua kuondoka na kurudi kijijini, na baadaye alifariki huyo Vicky mkubwa baada ya kujifungua Vicky mdogo ambaye bibi yake aliamua kumpa jina la mwanae, yani Vicky. Vicky baadaye alikuja kurudishwa mjini na Mama Bonge na akaanza kufanyishwa kazi ya kuuzwa kwa wanaume, na ndipo mwanaume mmoja alikuja kumchukua binti huyu na kunogewa naye na kuamua kumchukua kabisa na kumfanya nyumba yake ndogo. Siri moja ambayo nakuibia, huyo mzee aliyekuja kumchukua Vicky na kufanya kama ndo nyumba yake ndogo alikuwa ni babake mzazi, pasipo kujua kwamba Vicky ni mwanae. Kumbuka, naendelea kuibia siri. Siri nyingine ni kwamba kijana Joseph ambaye ndio aliyeingia katika mahusiano na huyo binti ambaye ndo Vicky ni mtoto wa huyo sugar daddy wa Vicky ambaye ndo baba yake mzazi. Kwa hiyo Joseph kwa namna nyingine ni baba mmoja isipokuwa mama tofauti na huyo huyo Vicky. Hayo ndo maajabu ya mapenzi bwana. Unataka uyajue maajabu zaidi ya mapenzi? Tulia, nitaendelea kujulisha. Kama bado hujapata kuanzia msimu wa kwanza, msimu wa pili, ingia YouTube channel ya Simulizi Mix H Maajabu ya Mapenzi. Utaupata msimu wa kwanza Na pia au ingia SMX app kwa kudownload kama huja download ndani ya Play Store, search Maajabu ya Mapenzi, utapata msimu wa kwanza na msimu wa pili bure kabisa. Umeona bana? Basi karibu sana katika huu msimu wa tatu, nitakujuza mengi kwa sababu toka msimu wa kwanza, wa tatu na unaokuja wa nne na wa tano na wa sita na wa saba na wa nane, tafsiri ni kwamba simulizi mwisho wake hatujui, lakini kote tunakuonesha maajabu ya mapenzi. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON. Wote tunatokea hapa Simulizi Mix Entertainment na tunakuletea simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia SMX app unaipata kwa haraka zaidi. Kuwasiliana nasi ni kupitia 0677062012. Karibu tuendelee na msimu wa tatu, Maajabu ya Mapenzi. Tulishia Joseph na Vicky walikuwa wanaenda nyumbani kwa kina Joseph kwa ajili ya kwenda kutambulishwa, ambako huko alikuwepo mama yake na Joseph. Oh, wageni hao. Karibuni sana mwanangu. Karibuni eh. Mke wa Mr. Mapesa au mama yake na Joseph walizungumza kwa bashasha baada ya kuona Joseph na Vicky wakiwa wamesimama mlangoni mara baada ya kuwafungulia mlango. Asante. Vicky alipokea karibu ile huku akiwa analijenga bashasha tabasamu usoni mwake. Wakaingia ndani wakamfuata mama Joseph aliyekuwa akiwaongoza kuelekea sebleni. Wakaketi kwenye sofa la watu wawili linalopatikana sebleni hapo, huku mama Joseph yeye akiketi kwenye sofa la mtu mmoja lilokuwa likiangaliana na hilo aliloketi Joseph na mpenzi wake. Habari ya nyumbani mama. Mama Joseph akaanzisha mazungumzo kwa kilijenga tabasamu pana katika uso wake uliokuwa umejaa utu uzima. Salama, sijui za hapa. Hapa ni kwema tu, karibuni sana. Asante. Joseph naye akabaki ameliachia tabasamu pana usoni mwake. Vipi nawe mwenzetu? Mbona huongei? Baraka ya kutukodolea macho yako mikubwa tu hapa. Mama Joseph alizungumza akimtazama mwanae na kusababisha wote waangue vicheko. Naona ushaanza kunichokoza eh. Hebu ngoja kwanza niondoke hapa, maana utaniongelea mpaka utanichelewesha. Huku akisimama wakati akiendeleza kicheko chake. Mama, unapenda kinywaji gani? Juisi ama soda? Akaachia swali hilo huku akiwa anamtazama Vicky ambaye alikuwa bado amelivaa tabasamu usoni mwake. Naomba juisi. Juisi gani mama? Parachichi. Okay. Huku ageuza uso wake na kumtazama Joseph. Hebu twende kumletea juisi mgeni. Akamshika mwanae mkono na kumvuta. Joseph akanyanyuka na kuanza kuzipiga hatua kumfuata mama yake nyuma nyuma baada ya kumwachia mkono. Baada ya hatua hizo, mama Joseph akasimama karibia na chumba cha kujipatia msosi na kusimama, akageuka kumtazama Joseph. Joseph naye akasimama akimtazama mama yake kwa macho ya kulikoni. We baba we, yule ndo mkwe wangu mwenyewe? Ndio mama. Vipi, kuna tatizo? Mama akaachia tabasamu kwa kinyoa mkono wake wa kuume na kuutoa kwenye shavu la kushoto la mwanae. Ulimpata wapi we mwana? Mbona mzuri vile? Joseph akajikuta akiachia tabasamu. Ana rangi, ni Mzanzibari yule? Hapana, ana asili tu ya kishombeshombe. Ah, mwanangu, mzuri kweli, yani nimempenda sana. Sana. Huku akimwachia mwanae na kuingia katika chumba hicho cha kulia na kumwacha Joseph kwenye korido akiwa amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Turudi upande wa Mama Bonge. Mama Bonge baada ya kuipokea simu ya Mr. Mapesa ilipokuwa ikiita kutokana na kuwa na shughuli za hapa na pale, ndipo akamtafuta baada ya kukutana na missed call. Akaitoa katika shavu lake na kushikilia simu hiyo wakati Mama Bonge akiendelea kusikiliza simu hiyo sikioni. Upande wa pili Mr. Mapesa alikuwa akiendelea na kazi zake, alipokelewa na sauti ya simu yake ikiita. Akaitazama na kuinyakua baada ya kugundua kwamba mpigaji ni mama mkwe wake, yani Mama Bonge. Akaipokea na kuisogeza kwenye sikio lake la kushoto. Halo mama mkwe, akachombeza. E baba, mzima? Mama Bonge naye akasabahi baada ya kupokea sauti ya Mr. Mapesa. Yes, nashukuru Mungu. Sijui wewe. Nipo safi, niambie maana nimekuta miskoro yako hapa. Ah, vipi bibie, ameshafika? Maana kasahau simu yake hapa. Nani? Vicky. Ah, kwani alisema anakuja? Amesahau nini? Ha?
Si ndio ulivyomuita? Nimemuita saa ngapi? Unajua mnanichekesha nyie. Sikumbuki hata mara ya mwisho lini niliongea naye. Ah, mbona mnanichanganya? Si ameniomba ruhusa kwamba ameniambia kwamba anakuja huko kwako? Kwangu? Hapana. Labda kwa mama yake mwingine. Mr. Mapesa akabaki amepata mkanganyiko baada ya maelezo hayo kutoka Mabonge. Akajikuta amegandua simu hiyo sikioni mwake na kubaki amedua kabla ya kupiga kelele za kukatika. Akandisha macho yake akiangaza pembeni ya laptop yake kwa umakini mkubwa, akifikiria ni wapi binti huyo alipoenda. Au ameanza tabia yake niliyomkuta nayo? Shit. Akamalizia kupiga kitandani kwa ngumi ya mkono wake wa kushoto aliyokuwa ameikunja. Akaacha shughuli yake aliyokuwa akifanya na kuifunga laptop yake mara baada ya kuislipisha. Akajinyanyua kutokea kitandani na kuitua miguu yake chini. Akalichukua shati lake na kulipachika mwilini mwake. Wakati akiwa anaendelea kufunga vifungo vya shati lake, mara simu yake ikaanza kuita. Alipoitazama aligundua kwamba ni mkewe. Akainyanyua na kuipokea. Halo mke wangu. Yes baby, za muda. Mkewe aliyekuwa jikoni akiandaa chakula wakati mwanae na mkamwanae wakiwa sebleni aliongea kwa pozi akiwa ameibana simu yake sikioni kwa bega lake. Salama tu, sijui huko. Huku akivipachika viatu vyake miguuni mwake akiwa ameketi kitandani. Ah, huku safi kabisa. Yaani mkamwanetu ameshafika, ni mzuri bara. Yaani nimempenda kweli kweli yani. Ana adabu sana. Kwa kweli ni mzuri mume wangu. Kweli? Yes mume wangu, ni mzuri mpaka nimesimka. Kijana wetu afanye makosa. Si unajua kanilisi mimi huyo? Sasa mambo ya kuchagua mangozovu atayatolea wapi? Huku akijinua kutoka pale kitandani na kusimama wima. Akaanza kupiga hatua kuelekea mlango. Unavyojisifu sasa. Sio unajisifu. Si unajiona mwenyewe ulivyo? Naongea uhalisia mtupu hapa. Haya bwana, unafanya nini baby? Ah, naelekea ofisini hapa. Jamani, nimekumisi. Narudi muda sio mrefu. Alizungumza Mr. Mapesa akiwa tayari ameshalifikia gari lake lililokuwa kwenye parking ya nyumba hiyo. Akafungua mlango na kuzama ndani. Rudi bwana dia, maana nimekumisi kweli mwenzio. Usijali, nitakutafuta mke wangu. Kikubwa uvumilivu tu. Huku akifunga mlango wa gari alilopanda ndani yake. Naomba usinisaliti huko. Sikusaliti mke wangu. Niamini kama ninavyokuamini wewe. Au wewe unanisaliti? Haku, sijawahi hata siku moja tangu niingie kwenye ndoa na wewe. Oh, vizuri. Mr. Mapesa aliitikia huku akijifanya kama vile hajui mambo yake, na wala hakutaka kumwambia kuwa hadi bwanake aliyekuwa akimsaliti anamjua na yupo mikononi mwake. Aliamua kuendelea kuhifadhi siri hiyo kifuani mwake. Sawa basi baba, ngoja niwaandalie wanetu chakula. Poa poa. Simu ikakatwa. Mr. Mapesa akabaki akitikisa kichwa kwa kiweka tabasamu. Wanawake bwana, sijui anajua sijui. Akachombeza huku akiiwasha injini ya gari yake tayari kuondoka anapopajua yeye. Akaingiza gia na kuondoa gari lake mara hapo. Akaielekeza getini kulipofunguliwa geti na mlinzi wake, akasalimiana naye kabla ya kuamua kuondoka. Aisee, vipi unamkumbuka Faruk? Nakuuliza msikilizaji. Okay, poa. Ngoja tuongee naye hapa. Oh. Faruk akaachia pumzi kwa nguvu kwa kuinamisha kichwa chake chini kutokea kwenye mkeka aliyokaribishwa na kuketi. Vipi kwani baba? Mbona kama umechoka baada ya taarifa hizo? Mwanamama aliyekuwa akiongea naye tangu alipofika kijijini hapo akamdondeshea swali Faruk huku akimtazama kwa umakini. Da. Faruk akazungumza kwa kinyanyua kichwa chake kabla ya kujisonya sonya. Unanifahamu mimi lakini? Akamdondeshea swali hilo mwanamama huyo aliyekuwa akizungumza naye. Mwanamama huyo akatikisa kichwa kukataa mara baada ya kumtazama Faruk kwa muda mrefu. Naitwa Faruk. Faruk? Ndiyo, huku akimtazama usoni. Faruk mume wa marehemu dada Mariamu au Faruk gani? Huku akimtazama kwa mshangao. Naam, ndo mie. Mwanaume huyo akaliachia fonyo zito kabla ya kunyanyua kutokea pale alipokuwa ameketi karibu na Faruk. Faruk akainua shingo yake kumtazama mwanamama huyo kwa uso uliojaa maswali. Yaani ningefahamu kama ni wewe, hata nisingekukaribisha kama nilivyokaribisha. Yaani umemtelekeza dadangu hadi anafariki. Vile vile mpaka mama mdogo anafariki kwa sababu yako. Leo hii nikukaribishe kwa furaha hivi? Tena naomba uondoke haraka sana kabla sijakujazia nzi. Huku akizama ndani. Ndani huko mama yule hakubaki kimya, aliendelea kutapika maneno akionyesha kukerwa ile mbaya. Faruk akajinua pale mkekani haraka haraka baada ya kuona watu wanajisogeza eneo hilo mmoja mmoja. Akapachika viatu vyake nyayoni mwake, huyo akaondoka kwa hatua za haraka haraka.
Kichwani tayari alikuwa amevurugika, hakuelewa nini la kufanya. Taarifa za kifo cha aliyekuwa mama mkwe wake kilimwacha asiwe mwenye matumaini tena kuliondosha tatizo lake. Alikuwa tu akisikia kwamba msemo aliyekuloga wewe ameshakufa na hakujua nani aliyekuwa akiambiwa. Kumbe msemo huo sasa yeye ndiye aliyekuwa mhusika wake. Aliumia mno Bwana Faruk. Alizidi kupiga hatua akiwa na mawazo tele huku kichwani mwake akijisemea ni lazima arejee tena kwa mganga. Hivi unakumbuka? Mama yake na Mariam mara baada ya kuona Bwana Faruk amemtelekeza Mariam na mpaka kupelekea kifo chake, aliamua kwenda kumfunga uwezo wa kusimamisha. Hivyo Bwana Faruk alikuwa hana uwezo wa kusimamisha na kuweza kufanya tendo la ndoa. Ndo hapa aliambiwa na mganga wake kwamba lazima aje huku akutane na huyo mamko wake ili aweze kuomba msamaha ili yeye ndo amuondoe katika kitanzi hicho. Lakini bahati mbaya anafika ndo anaambiwa kwamba mama mkwe wake alishagaaga dunia. Tatizo kweli kweli. Kweli aliyemloga alishakufa. Je, nani atamlogua? Twende pamoja. Je, unamkumbuka Joeli wa Mazoea? Twende hivi, tunamuongelea hapa. Unamfahamu huyu? David akahoji bado akiema kwa jazba mikono yake akiwa ameshika kwenye shati la Joel alipokuwa amelikunja huku akimtazama Mazoea. Mazoea alibaki amedua asielewe aseme nini huku akimtazama Joel kwa macho yaliyoonyesha mshangao kweli kweli. David akamwachia Joel. Joel alibaki kwenye mshangao akimtazama Mazoea. David alichokifanya baada ya kukosa jibu kutokana na swali lake alilomwachia Mazoea ni kukamata mkono wa Mazoea na kumkokotea ndani ya gari. Mazoea huku akimtazama Joel kwa uso uliopokea huzuni akazamishwa ndani ya gari kabla ya David kufunga mlango wa gari upande huo alikokuwa ameingilia Mazoea. Naye akazipiga hatua kuelekea upande wa kulia na kufungua mlango wa gari hiyo. Akazama ndani kabla ya kufunga mlango kwa nguvu. Akaiondosha gari hiyo kwa nguvu na kumwacha Joel akitazama gari hilo asiamini kama mpenzi wake aliyekuwa akimtafuta kwa muda mrefu angemuona ndani ya gari hiyo. Na si kumuona tu bali kumuona kuwa na mwanaume mwingine ambaye katika kichwa chake moja kwa moja alimtafsiri kuwa ni mpenzi wake. Ni mpenzi wake mpya. Atajikuta roho ikimuuma na machozi asiyoyategemea akianza kumtilika kutokea kwenye pembe za macho yake. Akayafuta na kukusanya magongo yake vyema kabla ya kuanza kupiga hatua kuondoka. Watu kadhaa waliokuwa wakishuhudia tukio hilo tangu mwanzo mwisho walibaki wakimkodolea macho kumtazama, huku wengine wakimlaumu kwa kuvuka sehemu isiyokuwa na alama ya kuvuka kwa mwendo wa miguu, yani zebra. Mdogo mdogo Joel akafanikiwa kuvuka. Mdau, nadhani unakumbuka kilichotokea mara hapa. Joel alikuwa anavuka barabara na magongo yake ndipo gari iliposimama ghafla. Na baada ya kusimama ndipo Mazoea alipogundua kwamba yule ni mpenzi wake Joel ambaye amekuwa akimtafuta kwa muda mrefu. Na ndipo alipoamua kushuka kwenye gari na kwenda kuanza kumwangalia. Lakini bwana David ambaye dereva alishuka na kwenda kutaka kumzingua Joel kwa kutaka kusababisha ajali. Na ndipo alipogundua kwamba Mazoea alikuwa anamfahamu Joel na sio kwamba alienda kufanya vurugu. Na aliyotokea ndo haya niliyokusimulia mara hapa. Na najua mkasa mzima wa Joel na bibia Mazoea unaujua vyema kutokea msimu wa kwanza na msimu wa pili. Kama bado hujaipata, kufanya kuipata, utajua mengi ndani ya maajabu ya mapenzi. Tuache hao, hembu twende upande mwingine. Nani tunamuongelea hapa? Twende. He, shemeji huyo anaenda nyumbani kwake, si yule pale? Shemeji, shemeji. Alizungumza binti yule aliyekuwa akitembea kwa miguu yake pamoja na binti mwenzie wa rika moja naye kabla ya kuanza kuita, huku akimkimbilia mtu huyo aliyekuwa akimshuhudia kwa macho yake. Mr. Mapesa aliyekuwa akifungua mlango wa gari yake akitokea kwenye moja ya ofisi mjini Makumbusho kabla ya kuzama, ndiye aliyekuwa akiitwa na binti yule aliyezianza nduki. Bahati mbaya Mr. Mapesa hakuweza kusikia sauti ya yule binti aliyekuwa akimuita. Akazama ndani ya gari na kuondosha gari hiyo. Binti ikabidi apunguze mwendo na hatimaye kusema baada ya kuona tayari Mr. Mapesa ameshaondoka, akabaki akihema kabla ya mwenzie kumfikia. Vipi, haja kusikia? Akalipokea swali hilo kutoka kwa mwenzie aliyemfikia. Hajanisikia. Da, tumekosa lifti ile. Ilikuwa ni kitonga mpaka tunapoenda. Ndo basi tena, sio riziki. Ni kweli shuga yangu. Haya twende tukatafuta daraja za kuelekea huko. Wakaanza kupiga hatua kuendelea na safari yao.
Bandari ya Dar es Salaam. Saliha akashangaa baada ya kukutana na wanaume wawili waliovalia suti nyeusi wakimpokea mara baada ya kuwasili katika bandari ya Dar es Salaam. Akabaki akiwashangaa kichwani akiwa na alama kibao za viulizo kuhusiana na wanaume hao. Saliha, si ndio? Ndio, kwani nyinyi ni wakina nani? Wakaachia tabasamu wakimuonesha ishara ya kuamrisha waende naye. Mmetumwa na Zuberi? Zuberi ndo nani? Saliha akakumbuka kuwa Zuberi hakuwa hai, akajikuta akishusha pumzi kwa nguvu kwa mapigo yake ya moyo yaliyoanza kumwenda kasi yakipungua taratibu. Twende, usiwe na wasiwasi, ni watu wema tusema aliyetuagiza tukutafute ametuambia ni surprise. Yupo hapo getini na kusubiri. Mmoja wa wanaume wale waliokuwa wamepambwa na matabasamu alizungumza huku akionyesha lile alilokuwa analizungumza kwa ishara ya mikono yake. Okay, twendeni. Wakaanza kupiga hatua akitembea sambamba na Saliha baada ya kutoa kauli ile ya kuendelea na safari. Walipita mageti kadhaa na hatimaye kufanikiwa kufika mahali pa kuegesha usafiri. Saliha aliwashuhudia wanaume wale wakipunguza mwendo na hatimaye kusimama mbele ya BMW X6M nyeusi iliyokuwa imetulia. Bado Saliha hakuelewa ni nani aliyemfuata na gari hilo ambalo kwa uwezo wa ndugu wa familia yake hakukuwa na mwenye uwezo wa kumiliki gari hilo. Maana gari hilo limradi ulimiliki basi ulitakiwa uwe na dau la dola 100,000 na ushie huko. Hakuwa na ndugu wa hizo, japo hakuwa akitokea katika familia ya waliochoka, lakini uwezo wa kumiliki gari hilo hawakuwa nao. Pengine laiti kama Zuberi aliyekuwa mume wake wa ndoa angalikuwa hai, basi angewaza kwamba ndiye aliyekuwa na miliki gari hiyo. Mwanaume mmoja kati ya wale wawili akafungua mlango wa upande wa nyuma wa gari hilo la BMW X6M, na baada ya sekunde kadhaa mguu uliovalia kiatu cheusi chenye kung'aa kwa mng'ao wa dawa ya kung'arisha ukachomoza huku ukikanyaga ardhi la eneo hilo. Saliha akabaki akiutazama kwa umakini mguu huo huku bado maswali lukuki yakijaa kichwani mwake kuhusiana na mtu huyo. Dakika chache baadaye mwanaume huyo aliyekuwa amevalia suti nyeupe iliyokuwa imekaa vyema katika mwili wake akasimama baada ya kutoka ndani ya gari hiyo. Akaachia tabasamu akitazamana na Saliha uso kwa uso. Ha? Wewe? Saliha akatoa mshangao akitabasamu kwa mikono yake akiipeleka kwenye kinywa chake kuonesha kutokuamini aliyekutana naye kwa muda huo. Akajikuta akimkumbatia kwa furaha. Jamani mushirifu, huku akimpapasa papasa mgongoni kwa viganja vyake wakati kachuchumia miguu yake kupata kumbatio mwanaume huyo aliyefahamiana naye kwa muda mrefu. Muda mrefu hawakuwa wameonana, wakaachiana. Mushirifu, umejuaje kama naingia Dar es Salaam leo? Na umejuaje kama nitawasili muda huu? Saliha alimwachia swali Mushirifu kwa kimtazama usoni huku uso wake ukiwa umepamba tabasamu pana. Unatembea na moyo wangu siku zote, kwa hiyo hilo sio swali la kuuliza. Mushirifu akazungumza kiutani akisababisha Saliha ampige kikofi kidogo, wenyewe wanaita kikofi cha maba. Mushirifu akamshika mkono Saliha na kuzunguka naye upande wa pili, akamfungulia mlango wa nyuma wa gari na kumruhusu aingie. Saliha akaachia tabasamu kwa kizama ndani ya gari hilo, na Mushirifu akafunga mlango huo na kuzungukia upande wa pili na kuzama ndani ya gari hilo. Akawaamuru watu wake waondoe gari mara baada ya wao kuzama ndani. Vipi, ni Kilimanjaro au African Hotel? Dereva wa gari hilo akahoji huku akitekenya funguo kabla ya injini kuwaka. Eti Saliha, hoteli nitapenda ufikie kwanza kabla ya kufika nyumbani. Hoteli? Huku akiatoa macho kwa mshangao akimtazama Mushirifu. Yeah. Mushirifu ambaye kununa kwake ni kwa nadra sana akazungumza akitikisa kichwa chake. Acha masiara Mushirifu. Natakiwa niende nyumbani. Nilishaambia wazee muda ninaofika. Sasa wakiona kwamba nachelewa si watanishangaa? Mushirifu akaachia tabasamu kabla ya kujiegemeza upande kwa akiingiza mkono katika mfuko wa suruali yake. Akatoa simu yake macho matatu iPhone 11 Pro. Bado dereva alikuwa ametulia akisubiri amri wakati gari ikiwa silencer. Mushirifu akanyoa simu yake na kuichezechezea kioo kabla ya kusikia ikiita kwa sauti ya juu kweli kweli. Saliha akabaki akimtazama tu, akimtazama Mushirifu aliyekuwa akisikiliza simu ile aliyokuwa amepiga akiwa kwenye tabasamu. Halo baba. Sauti nzito kutokea kwenye spika za nje za simu hiyo ikasikika. Saliha akaweka umakini kusikiliza sauti hiyo ambayo masikioni mwake haikuwa ngeni kabisa. Mushirifu akaipokea kwa tabasamu akimtazama Saliha kabla ya kuanza kuzungumza. Shikamoo mzee. Marhaba, umefanikiwa kuonana naye? Ndio baba, ndio nipo naye hapa.
Na ndio nimekupigia kumwambia ruhusa kwamba apitie kidogo hotelini akapate kamsosi kidogo kisha ndio nimrudishe. Ah, sawa, lakini isifike hadi usiku ikawa hajafika hapa. Ah, haitofika baba. Basi sawa. Akakata simu hiyo na kugeuza uso wake kumtazama Saliha. Saliha bado alibaki kwenye alama za ulizo, asielewe kile kinachoendelea. Huyo ni babangu mimi? Ah, usiniambie kuishi Zanzibar kusha kusaulisha mpaka sauti ya mzee wako. Dereva ni Tanzanite Executive Suites. Dereva akaingiza gia tayari kuondoka eneo hilo baada ya kauli hiyo kutoka kwa bosi wake. Gari ikaanza kuondoka. Mushirifu, usiniambie tulia, relax, usiwe na papara. Mezea tumboni, tukifika tutajadili kila kitu. Saliha akashusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuegemeza kichwa chake nyuma kwenye siti aliyokuwa amekalia huku akiyafumba macho yake. Mushirifu akaachia tabasamu pana huku akimtazama Saliha kabla ya kugeuza uso wake kutazama mbele. Mpenzi msikilizaji, nikukumbushe jambo hapa. Saliha alikuwa Zanzibar ambako kule alikuwepo Jimmy. Jimmy ndo mwanaume ambaye Saliha alitokea kumpenda mpaka kuchanganyikiwa. Yaani alipata kichaa juu ya Jimmy. Akiwa kule alikuja kupata fununu kwamba Jimmy wake amesharejea bara na sasa yuko Dar es Salaam. Na yeye aliamua kurudi Dar es Salaam, lakini sijui tuite bahati mbaya au tuite bahati nzuri sijui. Au tuseme kwamba ni maajabu ya mapenzi sijui. Huku nyumbani wazazi wake walikuwa wameshaingia mkataba na Mushirif kwa ajili ya kumuoa binti yao. Kwa lugha nyingine ni kwamba tayari walikuwa wameshamwandalia mchumba huku Dar es Salaam. Na ndo huyu amerudi na kupokelewa na huyo Mushirif ambaye ndio Saliha anashangaa, anamtaarifu baba yake na kumpa maelekezo kwamba apite naye kidogo hotelini akapate chakula alafu baadaye atamrejesha. Ndipo hapa Saliha haelewi mapicha picha. Lakini kumbuka Jimmy yuko Dar es Salaam. Nikuibia siri kama haikupita katika sehemu iliyopita, lakini nakuibia. Huyu Mushirifu anamiliki kampuni ambayo mwisho wa siku ndiko alikoenda kuomba kazi Jimmy na kupata kazi mara hapo. Sasa je, Jimmy atakapokuja kujua kama bosi wake ndio yupo na Saliha, mwanamke aliyetokea kumpenda ukweli kweli na kuamua kuacha ubaharia. Noma kweli kweli. Twende, simulizi inaitwa Maajabu ya Mapenzi. Mapenzi yataleta maajabu gani mara hapo? Nitakusimulia. Hebu tulia, tuje upande mwingine, nako ni nyumbani kwa Mr. Mapesa. Wakati maongezi hapa na pale yakiendelea baina ya mke wa Bwana Mapesa pamoja na watoto wake kipindi wakipata chakula cha pamoja mezani, mara masikio yalipokea sauti za kengele kutokea mlangoni. Kuna mtu kama anabofya kengele? Viki ndiye aliyekuwa wa kwanza kuongelea kuhusu kengele hizo baada ya kuona wenzio wanapoteza kwa kuendelea kuzungumza tu. Nani tena huyo? Mama Joseph alizungumza huku akijinyanyua kutokea pale mezani kulipokuwa kukiendelea shughuli za kupata chakula. Akazipiga hatua kuelekea sebleni kumpokea mtu huyo aliyekuwa akibonyeza kengele kutokea mlangoni. Umemwona mama yangu? Joseph pale mezani alipoachwa na Viki wake akazungumza akimtazama Viki aliyekuwa akitafuna chakula kinywani mwake. Nimemwona. Ni mkarimu kweli kweli yani. Nimempenda sana. Kweli? Yes baby. Una mama mzuri sana love. Yes of course, hata mimi najikuta mwenye bahati sana kuzaliwa na wazazi wao. I'm proud of them. Najivunia kwa kweli. Kule sebleni Mama Joseph alifanikiwa kufikia mlango na kufungua. He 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 he. Leo vivuruge mama kuja kunitembelea? Makubwa. Mama Joseph alizungumza huku akionesha kufurahi baada ya kukutana mabinti wawili mlangoni hapo. Ndio tumekufuata huku huku. Ndio ni kutususa. Yaani kama umeua. Na huyo mume wako yuko wapi? Namtaka hapa. Alizungumza mmoja kati ya mabinti wale huku akipiga piga viganja vyake vya mikono yake wakati akitazama ndani. Mume wangu yuko kumuulizia nyie kwema? Hebu kwendeni hapa msinifokee mimi. Mama Joseph alizungumza akiuendeleza uso wenye bashasha huku akiufunga mlango baada ya mabinti yao kuzama ndani. Mume wako hakutuchunia sisi kweli? Binti aliendeleza kuzungumza kwa namna fulani hivi iliyojaa utani ndani yake. Kawachuniaje tena? Si tumemwona hapo makumbusho, nimemkimbilia we na muita ita na yeye. Kama hajatusikia vile. Sijui leo kitupanisha jiga lake kwamba tutachafua hilo gali. Leo. Nyie, mume wangu mimi? Hapana bwana. Hivi ninavyoongea yupo nje ya nchi. Haya, kama makumbusho ndo nje ya nchi, sawa basi. Mimi nilikuwa niko nje ya nchi shoga yangu. Tatizo na Joyce mna masiala sana. Mume wangu yuko nje. Hebu twendeni kwanza nikampigia simu msikie. Huku akizianza hatua kuelekea kule kwenye chumba cha kulia alipokuwa ametokea awali. Mabinti wale wakazipiga hatua kumfuata huku akiendeleza mada ile ile ya kumuona Mr. Mapesa mita ya makumbusho. Mdau, nikukumbushe kwanza hapa.
Mara ya mwisho kabisa Mr. Mapesa aliaga kwamba anaenda nje ya nchi, lakini lengo lake ilikuwa ni kutumia muda huo ambao angesema kwamba yupo nje ya nchi nyumbani kwa binti Viki, ambaye Viki leo hii alimwaga pale nyumbani kwamba anaenda kwa Mabonge, mama aliyemleta kutoka kijijini kuanza kumuuza na baadaye kuamua kumilikiwa mazima na Mr. Mapesa. Na ndipo Mr. Mapesa alipompigia Mama Bonge na kumuuliza kama vipi huyo binti kaenda huko, akaambiwa hajawasiliana naye muda mrefu sana. Na wakati huo huyo binti yuko nyumbani kwake ambaye ndio binti Viki. Umeona bana? Swali ni je, nini kitakachojili? Mama Joseph atafanikiwa kuupata ukweli halisi kwa mume wake hajasafiri yupo nchini? Vipi naye Joel na Mazoea? Nini kitakachojili kati yao? Mushirifu je, nini kitatokea huko hotelini? Ni wazi Saliha kwamba hafahamu kwa mwanaume mwenyewe aliyeitiwa na wazazi wake kwamba ndiye Mushirifu. Je, akifahamu vipi atampenda? Mimi namuonea huruma tu hapa kijana Jimmy. Sijui kama itakuwaje akikutana na Saliha akiwa ameshaolewa kwa mara ya pili. Kitakachofuata basi hakikisha kwamba unaungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya msimu wa tatu wa Maajabu ya Mapenzi. Mtunzi ni Hans Maslin, msimuliaji wako ni mi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya Maajabu ya Mapenzi. Karibu sana katika sehemu ya pili ya msimu wa tatu wa simulizi Maajabu ya Mapenzi. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo bibie Joyce pamoja na mwenzake mmoja walifika nyumbani kwa Bwana Mapesa na kumpa habari mke wa Bwana Mapesa ambazo ilimpa mapicha picha baada ya kumwambia kwamba amemuona mume wake maeneo ya makumbusho, ili hali ya kuwa mke wa Bwana Mapesa anajua kwamba mume wake yuko nje ya nchi. Wakati mimi na wewe tunajua kwamba Bwana Mapesa alikuwa yuko kwa mchepuko wake ambaye ni Viki, ambaye leo hii yupo nyumbani kwake pasipo kujua kwamba hapo ndo nyumbani kwa Bwana Mapesa, akiwa ameenda kutambulishwa na mwanae Joseph, mwanae Bwana Mapesa, kwamba ndio mpenzi wake anayetarajia kumwoa hapo baadaye kama mambo yataenda vizuri. Ni baada ya kuwa Viki alimwaga Bwana Mapesa kwamba anaenda kwa Mabonge, ambaye unajua kwamba huyo ndiye aliyemchukua kutoka kijijini na kuanza kumfanyisha biashara za kujiuza. Nini ilikuwa mwisho wa huu mchezo? Tuende katika sehemu ya pili, tutajua mengi. Mtunzi wa simulizi ni Hans Maslin, msimuliaji wako ni mimi Director ON. Simulizi unaipata yote kabisa ndani ya SMix app, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini ukitaka kuipata yote kwa haraka kabisa, basi hakikisha kwamba una SMix app ndani ya simu yako, utaipata humo. Katika hii sehemu ya pili tunaanzia upande wa Saliha na Mushrif. Saliha, Mushrif akaita akimtazama Saliha walipokuwa wameketi kwenye moja ya safu ya viti vilivyopangwa ndani ya hoteli yenye hadhi ya nyota tatu Tanzanite, wakipata chakula pamoja. Saliha akanyoa uso wake usiokuwa na nuru akamtazama Mushrif. Mbona umenyongea hivyo? Tatizo nini? Saliha alibaki kimya, asiongee jambo lolote. Mushrif kama kawaida yake akalijenga tabasamu pana usoni mwake kabla ya kunyanyua glasi yake yenye maji ya matunda na kuipeleka kinywani mwake. Akaishusha baada ya kuvuta mavunda kadhaa, akaiweka mezani na kumtazama Saliha kabla hajaendelea kuzungumza. Nadhani wazazi wako wameshakueleza kila kitu, si ndio? Kila kitu kuhusu nini? Mushrif akaliachia tabasamu kabla ya kujibu swali lilokuwa limetoka kinywani mwa Saliha aliyekuwa akimtazama kwa mshangao. Hawajakueleza kuhusu kupatikana kwa mtu anayehitaji kuoa? Excuse me? Usiniambie Mushrif kwa mtu mwenyewe ni wewe? Kama kawaida ya Mushrif akajenga tabasamu usoni mwake kabla ya kuzungumza. Wala hujakosea, ni sahihi Saliha. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikiomba fursa hii. Na sasa kama ni dream basi naenda kwa true. Nakupenda sana Saliha, na nitafurahi ukiwa mke wangu wa halali kabisa. Lakini pia naomba unisamehe kwa kupitia swala hili kwa wazazi kabla ya kuzungumza na wewe. Ila all in all, nakupenda, nakuthamini na nakuhitaji sana Saliha. Mushrif alimaliza kuzungumza maneno hayo akimwacha Saliha katika mshangao mkubwa sana. Dakika moja nzima ilikata Saliha akiwa bado anamshangaa Mushrif kwa maneno yale aliyokuwa ameyazungumza. Mushrif akaita uso wake bado ukionyesha mshangao kweli kweli. Mushrif akamtazama akionyesha ishara ya kuitikia. Kwa nini uliamua kupitia kwa wazazi bila kunishirikisha mwenyewe? Kwa nini kuanza kuzungumza na mimi kama hivi ulivyozungumza na mimi leo? Kwa nini Mushrif?
Kama kawaida Mushirifu hata hakuwa mwenye kupaniki, tabasamu liendelea kupamba uso wake wakati akijibu hoja ya Saliha. Saliha, ndio maana nilianza kwa kuomba msamaha hapo awali. Lakini pia ningekuambiaje wakati hata mawasiliano na wewe sikuwa nayo? Ningekuonea wapi wakati hata sikujua ni wapi ningeweza kukupata? Saliha, hayo yote achana nayo. Ninachotaka ufahamu ni kuwa kwamba nakupenda. Nakupenda sana Saliha. Saliha akameza mafunda ya mate iliyojitengeneza kama donge fulani hivi na kusababisha apite koni mwake kwa uchungu. Mushirif akaita akimtazama usoni. Mushirif naye akanyoa uso wake kumtazama wakati akikata kipande cha mnofu wa nyama kwenye sahani kwa kutumia kisu na uma alivyokuwa amevishikilia kwenye mikono yake. Saliha akaendelea. Samahani kwa ile nitakalokuambia, ila ndio ubaki kwa ukweli halisi. Ukweli ambao unaweza kukuumiza kwa muda mchache lakini ukakupa furaha ya milele. Akasita kidogo kabla ya kuendelea. Labda tu nikwambie kitu kuwa mimi nilishawahi hadi kuolewa. Si unakumbuka? Hapana, sikuwahi kusikia. Kumbe uliolewa? Hongera. Asante. Nataka nikuhadithie maisha yangu baada ya ndoa ilikuwaje, ili ufahamu madhara ya kulazimisha ndoa ama mapenzi. Okay, na huku nakula basi. Mushirifu alizungumza hivyo baada ya kumwona Saliha anaganda na uma mkononi mwake kwa muda mrefu pasipokula. Saliha akamata kipande cha mnofu wa nyama kwenye sahani kabla ya kukipeleka kinywani mwake na kuanza kutafuna baada ya kushusha uma chini. Akaendelea kuzungumza baada ya kumeza alichokuwa amekitafuna. Sikuwahi kumpenda yule mwanaume kabla ya ndoa, na hata baada ya ndoa nilijilazimisha kumpenda, lakini moyo uligoma kabisa. Akanyamaza kidogo kabla ya kuendelea. Kama ilivyo siku zote katika hii dunia, tunaishi mara moja, kupenda na hata kufa pia. Basi mtu mmoja aliyekuja kukamilisha maana ya usemi huo kwamba tunapenda mara moja akaja katika maisha yangu. Japo hapo katikati kumetokea misukosuko ya hapa na pale kiasi cha kupoteana, lakini moyo wangu unakili kuendelea kumpenda mtu huyo. Saliha alizungumza kwa hisia akimtazama Mushirifu usoni. Mushirifu alibaki akimtazama Saliha asiamini yale aliyokuwa anasikia. Kweli dunia haikuwa sawa kabisa. Kama msemo huu maarufu sana kwa Kiingereza usemao we love once, ukimaanisha kwamba tunapenda mara moja pekee. Ikiwa ni kweli, je, inakuwaje yule utakayempenda wewe naye akawa tayari na mmoja aliyekuwa ndani ya moyo wake? Ndo hiki kilichomkuta Mushirifu aliyemfanya Saliha kwa huyo ndo mmoja mwenye kutimiza msemo we love once, lakini wakati huo tayari Saliha alishamweka mtu mwingine ndani ya moyo wake. Nini hatima ya mchezo huo wa mapenzi? Kweli haya ni maajabu ya mapenzi. Kula Saliha, kula. Mushirifu alijikuta akijikaza kuzungumza kumwelezea Saliha aliyebaki ameganda akimtizama yeye, huku akikamata glasi yenye kinywaji kiganjani mwake kabla ya kupeleka kinywani mwake. Saliha aliganda kwa muda akimtafakari Mushirifu ambaye alionekana tofauti na alivyofika awali, kabla ya kuchukua glasi yenye kinywaji na kuanza kugumia. Ukimya ukatawala. Turudi nyumbani kwa Mr. Mapesa. He, huyu ndo Joseph we? Joyce alizungumza akimkodolea macho Joseph wakati akivuta kiti kabla ya kuketi baada ya kufika mahala pale pa kulia. Joseph kwa mbaba, sio tena yule Joseph wa makumbusho. Mama Joseph alizungumza aketi kwenye kiti alichonyenyuka awali huku akibofya simu yake aliyokuwa ameinyakua kutoka mezani. Binti mwingine naye akaketi kwenye kiti kilichobakia mahala hapo hapo. Ndio nashangaa, si bado ananikumbuka mchumba wake wa utotoni. We, ushindwe. Usije ukanigombanisha mwanangu na mchumba wake. Mama Joseph alizungumza huku akiweka simu sikioni mwake na kusababisha wote waangue vicheko. Vipi Jay, upo poa? Joyce alimdondosha salamu hiyo Joseph aliyekuwa akitafuna chakula kinywani mwake. Nipo poa, sijui wewe, huku akilijenga tabasamu pana usoni mwake. Salama za kunenepa maana soko unene huo. Unene wapi? Shida tu hizi. Na wenye shida tutasemaje? Ah, wapi? Ubaya wa shida ni kwamba haisemi. Mara baby. Mama Joseph alizungumza huku akiwazuia wale wasiongee. Wakabaki kimya wakimsikiliza. Kipindi hicho Joseph aliwasogezea sahani pamoja na hot pot lenye chakula wageni hao ili wajisevie chakula. Joyce ndiye aliyekuwa wa kwanza kujisevia chakula hicho huku akiendelea kusikiliza simu ile. Za huko Marekani mume wangu. Salama tu mke wangu. Vipi mkamwanao ameshaondoka? Sauti ya Mr. Mapesa ilisikia kwenye simu hiyo iliyokuwa ikipenyeza sauti kwa nje. Hapana, bado yupo. Okay, nilitamani sana nimuone, lakini kama nilivyosema kwamba ni mzuri na umempenda, basi mimi nitasema nini sasa? Haya mume wangu, basi bebe nabishana na Joyce hapa. Nani?
Joyce, yule tulikuwa tukiishi naye pale Kijitonyama. Ah, yule binti mcharo mcharo hivi? Huyo huyo. Mama Joseph akaitikia huku akiachia kicheko mara baada ya Joseph kudakia. Anitake razi bwana huyo shemeji. Mimi nimekuwa mcharo kweli? Huku akiwa mwenye bashasha. Mcharo tu huyo. Mr. Mapesa akazungumza akicheka mara baada ya sauti ya Joyce kupenya kwenye simu hiyo na kutua kwenye masikio yake. Hebu leteni mchambe kwanza. Huku akinyakua simu kutoka kwenye mikono ya Mama Joseph na kuiweka sikioni mwake. Babu we, kuniita mimi mcharo ndo nini? Ah, kwani wewe sio mcharo? Huku wote wakicheka. Ah, kwa hiyo ndio umeweka tukimbia pale makumbusho licha ya kukuita we. Makumbusho? Makumbusho gani bwana wewe? Leo hii hujui makumbusho eh? Makumbusho gani bwana wakati mimi nipo Marekani? Shemeji. Muogope Mungu bwana. Si nimekuona pale makumbusho ukiingia kwenye gari sijui rangi gani lile, lakini nimekuona kwa macho yangu. Ah, basi na ulikuwa Marekani ndio maana ukaniona. Afadhali. Mama Joseph akazungumza kishabiki akiangua kicheko mara baada ya kusikia kauli ya mumewe. Shemeji. Hebu nitege simu yangu hapa bwana. Maana nyinyi mkianza kuzungumza si kama mtamalizaga sasa hivi. Mama Joseph akazungumza huku akikwapua simu yake kutoka sikioni mwa Joyce. Akaikamatia na kuendelea kuzungumza. Eti jamani, Magi hatujamuona kweli? Joyce alizungumza akimtazama mwenzie aliyekuwa amekuja naye mara hapo. Mimi mtu mwenyewe hata simjui. Hapo Mama Joseph akaendelea kuzungumza na mume wake huku akicheka. Swala la Joyce kusema ameona mume wake makumbusho alipotezea akijua kwamba ni utani tu wa Joyce. Aliendelea mazungumzo yao hadi waliporidhika na kukata simu. Karibuni jamani. Mama Joseph akazungumza mara baada ya kuikata simu ile. Asante shoga. Jamani, huyu ndo mkamwanangu, mchumba wa Joseph. Leo amekuja kunitembelea. Akazungumza akimtazama Joyce na shoga yake kwa zamu. Oh, jamani, mzuri. Joyce alizungumza akimtazama Vicky, lakini Magi alipogeuza uso wake kumtazama Vicky, walipokutanisha nyuso zao wote wakajikuta wakipata mshituko fulani hivi kabla ya kila mmoja kuangaliza uso wake chini. Vicky alionyesha kukosa amani kabisa baada ya tukio lile. Na huyu nani tena? Mbona sura yake ni ngeni usoni mwangu? Mama yake na Joseph akaendeleza mazungumzo kwa akimtazama Magi ambaye alionekana kupoteza furaha kabisa. Ah, huyu ni shugangu kwa mtaani. Nikamwambia bwana na jambo langu hivi kwa dadangu hivi wa hiari. Naomba unisindikize na ndo nimekuja naye hapa. Anaitwa Magi. Naye yupo kwenye biashara zenu? Hebu kwendaga huko. Biashara gani hizo? Huku akisababisha Mama Joseph angue kicheko kilichopokelewa na Joyce. Mwenzio siku hizi nimeacha mambo hayo. Wewe kabisa? Labda sio jinsi ninayemjua mimi. Tutaongea shogangu, jambia tumboni. Wakabaki wakiwa wamefunua vinywa vyao kwa furaha wakati wakiendelea kupakia chakula kwenye matumbo yao. Ukimya ukatawala kabla ya Vicky kuomba ruhusa ya kwenda msalani baada ya kujisikia ovyo. Akajinyanyua. Mpeleke basi mwenzio au anapokumbuka. Mama Joseph alizungumza akimtazama Joseph. Ah, kashakuwa mwenyeji huyo. Mpeleke bwana, sio vizuri. Hapana, wala usijali mama, napakumbuka. Vicky alizungumza akiachia tabasamu dhaifu kabla ya kuzianza hatua kuelekea huko msalani au washroom kama wanavyopaita wapale wenyewe. Lakini kabla hajafika mbali, Magi akasimama na kuzianza hatua kuelekea anapoelekea Vicky, akiaga kuwa anaelekea msalani pia. Vicky akiwa ndani ya chumba hicho cha choo akiosha uso wake sehemu maalum ya shughuli hiyo, alipokea sauti ya nyayo za mtu zikipishana kuelekea chumbani humo. Muda mchache baadaye mlango wa kuingilia chumbani humo ukafunguliwa na kupitia kioo cha mara hapo alipokuwepo Vicky akiosha uso wake alimuona Magi akiingia ndani humo. Akasimama wima na kunyoka huku akiendelea kumtazama Magi kupitia kioo hicho. Magi akaachilia tabasamu pana huku akizipiga hatua za kimadaha kumsogelea Vicky. Vicky bado alibaki ameganda akimtazama Magi kupitia kioo kile. Mazoea alikuwa siye mwenye furaha kabisa mara baada ya kufika nyumbani akiwa na David wake. Alikimbilia chumbani kwake akipita sebleni hata bila kumsalimia dada wa kazi aliyepishana naye sebleni hapo. Huyo moja kwa moja akajitupia kitandani na kujilaza kifudifudi baada ya kufika ndani ya chumba chake. Punde naye David akafanikiwa kuingia sebleni mara baada ya kufungua mlango wa kutokea nje. Akapita sebleni kama upepo na licha ya kutolewa salamu na binti wake wa kazi lakini hakuipokea. Mawazo yake yote yalikuwa kwa Mazoea wake tu. Alifanikiwa kufungua mlango na kuzama chumbani humo alimomkuta Mazoea akiwa amelala kifudifudi. Akamfikia na kuketi pembeni yake. Mazoea, huku akimgusa mgongoni. Mazoea akaitika kwa kuitolea sauti kooni. Una nini kinachokusibu? Mbona umekuwa hivi ghafla na tena mara baada tu ya yule mpumbavu kutia nuksi katika safari yetu? Una nini lakini? Mazoea alijinyanyua na kuketi kitako akimtazama David. David alibaki kimya akimtazama Mazoea kwa macho yalionyesha uhitaji wa kufahamu linalomsibu. David, huku akizivuta kamasi ndani kwa kutumia pua zake. David akamtazama kuonesha utayari wa kumsikiliza. Naomba unisamehe kutokuambia nataka kukuambia leo. Nisamehe sana David. Huku akiendelea kuvuta kamasi za kilio zilizokuwa zikisumbua tundu za pua yake. Jambo gani hilo? Mazoea akatulia huku akipangusa machozi yaliyokuwa yamelengalenga kwenye macho yake, na David alibaki kimya akimtazama tu. David, kwenye ile ajali iliyonusurika sikuwa peke yangu kama nilivyokuambia awali. Nilikuwa na mwanaume ambaye nilikuwa nikielekea naye nyumbani kwa ajili ya swala zima la kumtambulisha. Mwanaume ambaye ndiye alitakiwa aishike nafasi uliyoshikilia wewe David. David aligeuza uso wake pembeni akitazama chini mara baada ya taarifa hiyo. Mazoea akajihisi unyonge baada ya kumwona David akiwa amenyongea ghafla. David akaita. David hakuitika, badala yake akajinua pale alipoketi na kufanya kama anaondoka fulani hivi, lakini alipofika mlangoni akasita. Akageuka na kutazama kule alipomwacha Mazoea. Kwa mbali machozi yaliyousakama uso wake yakaweza kugunduliwa na Mazoea. Mazoea akajiinua pale kitandani na kuishusha miguu yake sakafuni, akaanza kupiga hatua kumfuata David pale aliposimama. Akamfikia, akasimama mbele yake akimtazama. David, I'm sorry. Sikufikiria kama hili lingetokea, na nilijua kama ameshafariki. Na right kama ningerejea mapema kama bado yuko hai, wala nisingelianzisha penzi hili jipya. Nisamehe David. David akamtuliza asiendelee kuzungumza zaidi. Akamtazama usoni kwa sekunde kadhaa kabla ya kumeza mate kwa uchungu kooni mwake. Bado unampenda? Akamtupia swali hilo huku akimkazia macho. Lakini nimekuuliza bado unampenda? Mazoea alitikisa kichwa kukubali huku akitengeneza uso wa kilio. David akashusha pumzi kwa nguvu huku akiangaza uso wake chini baada ya kuzivuta ndani kwa wingi. Mazoea akaita kwa sauti iliyojaa upole wa hali ya juu. Mazoea akamtazama David pasipo kuitikia. Katika maisha usipende sana kuwa na alama katika maisha ya mtu mwingine. Tena sio alama tu, bali alama mbaya. Akatulia kidogo akitazamisha uso wake usoni wa Mazoea mara baada tu ya kugandua kutokea chini alipokuwa akitazama awali. Wakaunganisha macho yao wakiangaliana. David akaendelea. Hisia zinauma. Zinauma kuliko hata meno Mazoea. Hisia zinaua kuliko hata kifo Mazoea. Hisia zinachoma kuliko hata miba Mazoea. Hisia zinatesa kuliko hata mateso yenyewe Mazoea. Hisia ni maumivu yasiyokuwa na dawa yoyote ile hapa duniani. Usijaribu tena kucheza na hisia za mtu yoyote. Ni bora kumweleza ukweli awali kuliko kucheza na hisia zake. Akasita huku akimtazama Mazoea usoni wakati kidume machozi yakimvuja mithili ya maji. Mazoea naye alibaki akimtazama huku kihisia akiwa sawa na yeye. David akaendelea kuzungumza. Una bahati pia umekutana na mimi mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu. La sivyo tungegona majengo ya serikali. Mazoea, hisia zinatesa. Zinatesa Mazoea, eh? Akainamisha kichwa chake chini akisikilizia kilio kilichokuwa kinamtoka. Mazoea pale aliposimama akajikuta naye akipokea kilio kile kwa kutoa na cha kwake pia. Vilio vilimshtua sana dada wa kazi aliyekuwa sebleni akiangalia runinga. Akashtuka na kutega masikio yake vyema ili kuweza kusikiliza vizuri kilichokuwa kijili katika chumba cha mabosi wake. Akaona haitoshi, akaamua kujinyanyua na kuelekea kwenye mlango wa chumba hicho kwa tahadhari kubwa na kusimama mlangoni hapo. Mazoea, David aliita mara baada ya kusikia kilio chake. Mazoea akaitikia kwa sauti iliyochanganyikana na kilio. Kiroho safi, na kuruhusu katafute penzi lako la kweli, kwa sababu najua madhara ya kuishi na mtu usiyempenda na yajua mimi. Sio mgeni katika masuala ya Mazoea. Nimeshaumizwa mara kibao kwa sababu ya mapenzi. Nimeshateswa mimi kwa sababu ya kupenda nisipopendwa. Sasa naona bora ni kuruhusu uende ukalitafute penzi lako la kweli. Nenda mama, ila angalizo. Akatulia akimeza mafunda kadhaa ya mate kabla hajaendelea. Je, ni kweli naye bado anakupenda kama unavyompenda wewe? Kama jibu ni ndio, basi nenda mama. Mimi nipo radhi kukupa support yoyote ile unayoitaka ili tu nihakikishe kwamba unaipata amani ya nafsi yako. Ni ngumu kuanza ukurasa mpya ikiwa unafahamu kabisa kwamba mtu unayempenda hatakuwepo kwenye ukurasa huo. Ni ngumu, ila acha nizoee mazoea. Na ili kuhakikisha moyo wangu unahitaji amani ya nafsi yako, nitakupatia mtaji wa 300,000 shilingi za Kitanzania kwa ajili ya kuanza maisha, na nitakuwa tayari kukupa support yoyote pale utakapohitaji. Nafanya hivyo kwa nakupenda kweli.
Ulipaswa kuwa mke, lakini kisichoriziki akiliki hata ukitie ndimu kwa ukwaju. Alimaliza kuzungumza maneno hayo David huku akishika mlango na kufungua. Mazoea alibaki akimshangaa asielewe ni moyo wa aina gani David alionao kiasi cha kufikia kutoa maamuzi yale. Akajikuta moyo wa upendo ukianza kumshawishi ampende David, wakati upande mwingine ukiwa tayari umeshamweka Joel kwenye chemba za moyo wake. David akafungua mlango na kutoka chumbani humo. Mlangoni alikutana na binti wa kazi ambaye alikuwa ameegemeza sikio lake kusikiliza kinachoendelea ndani humo. Binti alishtuka kwani hakutegemea mlango kufunguliwa. Akabaki akichekechekesha huku akichezea chezea mikono yake. David hakumjali huyo, akazipiga hatua kuelekea sebleni kabla ya kufungua mlango wa sebleni hapo na kuelekea nje kabisa. Dada wa kazi akazipiga hatua kuelekea chumbani kwake huku akiwa amefedheheka sana. Mazoea mle ndani aliuegemea ukuta huku akisereleka nao taratibu hadi chini, akajiketisha huku akiangua kilio. Bado kauli za David zilikuwa akijirudia rudia katika kichwa chake huku akimtafakari Joel kwa hali aliyomkuta nayo, huku akienda mbali zaidi na kufikiria kama ni kweli bado anampenda au la. Hakupata jibu lolote. Hakupata jibu kwa kuwa upendo haupimiki kwa macho, ni mioyo pekee ndio yenye kujua upendo ni wa kiasi gani. Akabaki akilia huku asijue ni uamuzi gani auchukue. Na hayo ndiyo maajabu ya mapenzi bwana. Je, unataka kuendelea kushuhudia maajabu ya mapenzi? Basi twende upande mwingine. Joel baada ya kunusulika kule kugongwa na gari na kumtambua mpenzi wake yupo ndani ya gari lile na mwanaume mwingine, aliamua kurejea Mwananyamala kisiwani kwa mzee Mkwaju Mkavu huku akiwa mwenye huzuni tele. Mzee Mkwaju Mkavu akiwa ameketi kwenye kiti chake huku akivuta usingizi baada ya kulaza mgongo wake kwenye kiti hicho, akipokea hewa safi ya mti wa mwarobaini aliyouketia chini yake, akazipokea sauti za mtu akikanyaga ardhi eneo hilo kwa kishindo. Akafumbua macho yake, alipoangaza vizuri ndipo alipokutana na Joel akizama katika chumba alichomkaribishia hapo awali kabla ya kuondoka, akiaga kuwa anaenda kumtafuta mpenzi wake. Mzee huyo akashangaa kidogo, lakini baadaye akapotezea, akaendelea kuvuta usingizi. Maajabu ya mapenzi. Tanzanite Hoteli, baada ya kumaliza chakula alichokuwa kishambulia, hawakuwa tena na budi kurejea nyumbani. Waliingia ndani ya gari yao wakiondoka kuelekea nyumbani kwa kina Saliha, huku Mushrifu muda wote akionekana kuwa mnyonge, mwenye mawazo lukuki. Saliha kila mara alikuwa akimtazama akitamani amwongeleshe, lakini aliamua kumezea. Safari ilizidi kuendelea, ukimya ukitawala tofauti na awali walipokuwa wakielekea hotelini pale. Uchangamfu na ucheshi wa Mushrifu wote uliyeyuka ghafla mithili ya barafu iliyokuwa imewekwa juani. Yule anayesema mwenye pesa hateswi na mapenzi yupo hapa? Wewe unayesikiliza, unasema eti mwenye pesa hateswi na mapenzi? Vipi, bado unaendelea kuitetea hoja yako ya pesa kwamba ndio kila kitu kwenye mapenzi? Au tukuache kidogo? Sawa, basi itakuwa bado dawa haija kuingia vizuri wewe. Sijui mapenzi anataka nini jamani, eh? Ndugu yangu, kama wewe umempata tayari yule wako ambaye umepangiwa na Mwenyezi Mungu na hakupelekeshi mbio, basi ni vyema kusema alhamdulillah, maana kupelekeshwa na mapenzi sio poa mtu wangu. Hebu ngoja kwanza tuendelee na mchezo huu uliobeba kila aina ya maajabu yahusuyo mapenzi ili tupate kuburudika mbali na kuelimika. Turudi nyumbani kwa Bwana Mapesa. Mage akafanikiwa kumfikia Viki. Akamshika Viki kwa nguvu nyuma ya mkono wake na kumgeuzia kwake. Wakatazamana mara baada ya Viki kutoa ukunga mdogo wa maumivu. Mrembo, Mage akaita huku akimwachia Viki tabasamu hafifu, wenyewe wanaita tabasamu la kinafiki. Viki alibaki akimtazama tu. Je, kuna nini kitaendelea kati ya wawili hao, Viki na Mage? Shughuli bado mbichi kabisa. Vipi naye Mazoea ataamua kuchukua uamuzi gani na Saliha je? Faruk naye baada ya kuambia mama mkwe ambaye ndiye alikuwa anatakiwa mfanyie manuva arudi katika hali yake ya awali amefariki. Je, itakuwaje katika maisha yake? Ndiyo, kwa maana ataishi maisha yake yote asipate utamu ambao wengi huwafanya wasahau shida za dunia. Kumbuka bwana, tunaongelea maajabu ya mapenzi, na hii ikiwa ni sehemu ya pili ndani ya season 3. Nini kitajiri ndani ya sehemu ya tatu? Mabingwa wa kubashiri mpo? Haya, endeleeni kumimina makomenti yenu hapo chini Ikiwa unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, au dondosha mkomenti wako hapo juu upande wa kulia. Ikiwa unasikiliza kupitia SMX app, ambapo utahakikisha kwamba umelogin kwanza